FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Waligani mpenzi mtazamaji wa Dira toka Fizi News 24, mjambo na karibu kwa matangazo ya Machi 17, 2026. Mashariki mwa DRC tunakutangazia Sauti Kivu. Kwa mara tena mtangazaji wako Natasha Mingo Andrea. Tukope sikio na macho tukujuze mengi zaidi. Tuweze kuanza dira zetu na jiji la Uvira. Mapigano makali yamekuwa yakishuhudiwa tangu Jumanne asubuhi Machi 17 kati ya muungano wa FARDC Wazalendo na AFC M23 katika vijiji vya Kabunango na Runingu eneo la Uvira, Kivu Kusini. Mapigano hayo yanafanyika katika uwanda wa Ruzizi ambapo pande zote mbili zimeimarisha misimamo yao, kulingana na Martin Mafikiri, mratibu wa jumuiya ya kiraia mpya ya Kongo katika eneo hilo. Milio ya risasi nzito na nyepesi inasikika na kuongeza hofu katika eneo la mpaka na Burundi. Mapigano makali yanaripotiwa katika uwanda karibu na Kabunango na Sange. Mwakilishi mwingine wa mashirika ya kiraia katika uwanda wa Ruzizi alibainisha. Mapigano zaidi yameripotiwa huko Birimba, Kasambura na Runingu kati ya vikosi viwili vinavyopigana. Kulingana, hii ni vita inayoenea inayoendeshwa na jeshi la serikali na washirika wake. Trafiki kwa hivyo inakatishwa kwenye njia ya kitaifa nambari 5 inayounganisha jiji la Bukavu na Uvira. Kabare. Biashara ilirejea katika hali yake ya kawaida Jumatatu Machi 16 katika masoko ya Mudaka katika eneo la Kabare kufuatia siku ya hofu kubwa. Siku iliyotanguliwa, maduka, masomo na biashara zingine zilionekana kufunguliwa tena katika eneo hili lililo takribani kilomita 10 kaskazini mwa Bukavu, Kivu Kusini, kulingana na vyanzo vya ndani. Shule na makanisa pia yalianza tena shughuli zao, ishara ya kurejea hali ya kawaida taratibu baada ya wasiwasi ambao ulilemeza eneo hilo siku ya pili, hofu iliyochochewa na uvumi wa shambulio. Kulingana na vyanzo hivi, chanzo cha hofu hii ilikuwa hali ya mvutano unaozunguka ushuru unaotozwa kwa shughuli za biashara katika soko la Mudaka, haswa kila Alhamisi na Jumapili. Vyanzo vingine kadhaa vinavyolingana na hivyo vinaonyesha kuwa ushuru huu unakusanywa kwa manufaa ya M23 ambayo inadhibiti eneo hilo. Wakati huo huo, wapiganaji wanajiita Wazalendo waliojikita katika eneo la Nchee wanaripotiwa kujaribu kuanza tena kukusanya ushuru huo. Mvutano uliibuka Alhamisi iliyopita wakati mtu mmoja anayeshukiwa kuwa mzalendo alipodaiwa kumchoma kisu mtoza ushuru wa M23 katikati ya soko hilo. Ujumbe kwenye mitandao ya kijamii siku chache baada ya kisa hiki, ujumbe zilitembea kwenye mitandao ya kijamii zilitangaza shambulio lililokuwa karibu katika soko la Mudaka lililopangwa kufanyika Jumapili Machi 15. Habari hii haraka ilizua hofu miongoni mwa wafanyabiashara na wakazi wa eneo hilo. Kwa kuogopa mapigano yanayoweza kutokea, wachuuzi wengi walichagua kubaki nyumbani ili kuona hali hiyo itaendekaje. Kama matokeo, soko la Mudaka ilibaki bila watu siku nzima ya Jumapili. Hofu iliyosababishwa pia iliathiri trafiki ya usafiri wa umma kwenye njia ya kitaifa nambari 2 inayounganisha Bukavu na maeneo mengine ya huko. Ilitatizwa pakubwa. Madereva kadhaa walipunguza usafiri wao kwa hofu ya matukio yanayoweza kutokea kwenye barabara hii ya kitaifa ya kimkakati. Hatua kwa hatua, hatua inarudi kwa kawaida, kulingana na mkuu wa kikundi cha Mudaka. Hali imerejea kuwa kawaida siku ya Jumatatu. Shughuli za kiuchumi, elimu na kidini zilianza tena katika eneo hilo. Habari za kijamii. Mjini Bukavu, wanasaikolojia wanahimiza idadi ya watu kuimarisha mshikamano wa jamii, kuepuka Unyanyapaa watu wenye matatizo ya afya ya akili na daima kuzungumza kuhusu matatizo hayo na wapendwa wao, kiongozi wa kidini au wataalamu wa afya. Hii ni kupambana na matokeo ya kiwewe. Ushauri huu unakuja katika kukabiliana na ongezeko la visa vya kujinyonga katika jiji la Bukavu. Kulingana na wanasaikolojia hawa, wanaamini kwamba mambo kadhaa yanaelezeka hivi, ikiwa ni pamoja na mkasa wa kiuchumi na umaskini, kiwewe kinachohusiana na migogoro na ukosefu wa usalama, huzuni na matatizo ya akili, kutengwa na jamii, ukosefu wa usaidizi wa familia au jamii na matumizi ya pombe au madawa ya kulevya. Hii kuongeza tabia hatarishi ambayo inaweza kuathiri sio tu waathiriwa bali pia familia zao na jamii nzima, alisema Soli Salumu. Mwanasaikolojia wa kimatibabu Serge Ombeni anaunga mkono maoni haya. Anahimiza wakazi wa Bukavu kuwa na matazamo ya kutobagua, kutohukumu, kulinda na kuhurumia mtu yeyote anayeonyesha mawazo ya kujiua pamoja na kuweza kuwa karibu naye. Kujinyonga kwa watu kadhaa kunaripotiwa mjini Bukavu ambapo wiki 2 zimepita hivi kisa kingine kimeripotiwa. Kisa cha hivi punde ni mwanamke aliyedaiwa kujiua wikendi iliyopita katika chumba chake tukiwa Papanzi, manispaa ya Ibanda. Kwa hivyo umuhimu wa kuongeza uelewa wa umma kuzuia kesi za kujiua kunahitajika. Habari tu za kijamii. Ligi ya huduma kwa wateja nchini Kongo Kinshasa, Likoski, inawataka wakazi kununua ndani. Mpango huu unaolenga kukuza masoko ya ndani na kusaidia uchumi wa ndani. Ujumbe huu ulitangazwa kando ya sherehe ya siku ya watumiaji Jumanne Machi 17. Kulingana na kiongozi wa programu wa Likoski wa Kivu Kusini, hii inahakikisha njia ya kutoka kwa mzozo wa chakula na jamii na kiuchumi katika kipindi hiki cha kuongezeka kwa vita. Kuhusu usafi wa chakula, Likoski inatoa wito kwa walaji kuzingatia kanuni za usafi ili kuepuka magonjwa yanayotokana na mikono michafu, na inawataka wachuuzi kutochuuzia vyakula kando ya uchafu ili kuweza kuwalinda watumiaji dhidi ya hatari zinazoweza kutokea. Dr. Claude Bahala Malekera alisema.
Tunasema katika hii wakati ambao tunaishi, tunahitaji watumiaji ama consommateur kujitegemea. Ni kusema hali haiko nzuri na hatuwezi bakia vile vile, tunapashwa jitegemea, na ile kujitegemea itasaidia watumiaji ku résister ku crise humanitaire hii hali tunaishi ya hii masiku. Make waangalie kama alipata kidogo alitumikisha hii, aweke ile ingine kidogo komse msaidie kesho. Ni ku encourager watu wafanye ile épargne, itatusaidia. Alors pia tunahitaji watu wasaidiane, ile solidarité communautaire itatuepusha kuangamia sana sana, kwani mwenye iko na hii kitu atasaidia na mwenzake. Ile solidarité itatusaidia pia kuepuka kuangamia zaidi.
Habari za traffic. Ofisi ya uratibu ya mashirika ya kirahia ya Kivu Kusini inatetea kuongezeka kwa tarehe ya mwisho ya mtihani ili kuruhusu wanafunzi kumaliza mitihani yao. Shirika hilo la kirahia lilisema hayo katika mahojiano nasi Machi 17 Jumanne mwaka tulimo. Kulingana na Sami Jean Kitambila, kiongozi wa jumuiya ya kirahia ya Kivu Kusini, ombi hilo linalenga kupunguza mzigo wa watoto na wazazi katika kipindi hichi cha mitihani. Afya. Mjini Bukavu, wanasaikolojia wa kimatibabu wanapendekeza kwamba watu wapate angalau masaa 8 za usingizi kwa siku ili kuhifadhi afya ya akili na uthabiti wa mfumo wa neva. Pendekezo hilo limetolewa wakati wa mahojiano na waandishi wa habari Machi 17 mwaka tulimo, kufuatia siku ya usingizi ulimwenguni inayosherekewa kila Machi 13.
Mmoja wao alidokeza kuwa mambo kadhaa ikiwa ni pamoja na kutosinzia na lishe duni ndiyo chanzo cha matatizo ya usingizi yanayowapata baadhi ya wakazi. Kulingana na Serge Ombeni, usingizi ni mojawapo ya nguzo ya ustawi wa jamii kama vile lishe bora. Ndiyo maana ni muhimu kusitawisha mazoea ya kwenda kulala kwa wakati na kupata angalau masaa 8 ya kulala ili kudumisha usawaziko mzuri. Serge Ombeni alisema.
Na inaonekana ya kwamba usingizi inakuwa mmojawapo ya vile vitu ambavyo vinafanya mtu awe na afya njema, kama vile kula vizuri, kama vile kufanya sport, na hii inasaidia mwili kuwa na afya njema, lakini vile vile kama nilivyosema kuwa na akili njema katika vitu ambavyo tunavyovifanya. Inawezi kuonekana katika kazi yetu. Unajua, wakati mwingine mtu anaenda kazini, unarudia kichwa inaluma, unapata ambao tunaita ma maux de tete, lakini wakati umepata usingizi mzuri, na inashauria kwamba mtu mzima anapashwa kusinzia saa 7:30 ama saa 8 katika siku. Yaani wakati mtu ameenda amezunguka huku na kule, amefanya kazi, ametumikisha akili ama mwili, inamubidi apate kusinzia wakati ambao unatosha, ili makusudi akili yake iwe sawa na mwili wake vile vile uwe sawa, na hii inamsaidia pia kuwa na afya njema. Lakini naye kukosa usingizi inaitwa ni shida ambayo katika shida ambazo wanasaikolojia wanajihusisha, kwa sababu hii shida kukosewa na usingizi inakuwa chanzo ya mtu kukosa afya njema, inakuwa pia chanzo ya mtu kusipotumika kikawaida.
Walungu. Watu wa Kaziba, Luhwinja na Burhinyi wanakabiliwa na njaa na kuongezeka kwa umaskini kutokana na hali ya kutopitika ya sehemu ya barabara ya Weza Mushenyi ikiwa upande wa Nyafunze. Katika mahojiano na ripota wa kituo chenu cha matangazo Jumanne, Machi 17, viongozi wa jamii walielezea kuogopa kwao na hali ya barabara hii ambayo imekuwa ngumu kupitika. Licha ya kuwa mshipa mkubwa wa biashara, harakati za watu, usafirishaji wa mazao ya kilimo na usambazaji wa chakula, barabara hii inaonekana kutelekezwa kwa hatima yake kutokana na kuwa karibu kutokuweza kupitika, hasa sehemu ya Weza Mushenyi. Wasafiri wanatatizika kuzunguka, achilia mbali kusafiri mavuno yao kwenye barabara hii. Hali hii haitatizi tu wafanyabiashara pekee, bali pia inakwamisha afya ya wagonjwa ambao wanatatizika kufika kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kupata huduma zinazostahili, kwa mujibu wa kiongozi wa kijamii katika mahojiano na kituo chako cha matangazo. Mmoja wao, Matabaro Kusinza Bamdo, anatoa wito kwa dharura kwa mamlaka husika, viongozi waliochaguliwa wa Kivu Kusini na viongozi wa jumuiya ya Ngweshe, Kaziba, Luhwinja na Burhinyi kuzianzisha kazi za ukarabati kwa barabara hii. Anaamini kuwa hatua hii ya haraka na madhubuti ya ukarabati wa barabara hii muhimu katika hatua kabla ya hali haijawa mbaya zaidi. Bila barabara hii hakuwezi kuwa na biashara, hakuna maendeleo na hakuna mtu kwa jamii za Kaziba, Luhwinja na Burhinyi. Ikumbukwe kwamba juhudi za jumuiya kwa sasa zinaendelea kuweza kukarabati iwezekanavyo kufatana na uwezo wa chini chini, lakini hakuna mafanikio. Hii inazimu kuondolewa kwa baadhi ya vitu vinavyokwamisha barabara hiyo, ndiyo maana wanaomba uingiliaji kati wa mamlaka.
Kama tuko hapa ni kuonesha hofu ya population ama malalamiko ya population. Barabara ya kutoka Bukavu Kaziba hadi Burhinyi barabara inakufa, na tulisikia watu wengi wakilalamika barabara inaharibika inaharibika, lakini shi benyewe nilifanya hatua nikaangalia kisi barabara iko na niliona kisi iko kabisa mbaya, na inaanzia hapa Nyangezi Musheni yote kabisa inakufa.
Mazingira.
Mashamba kadhaa ya wakaadhi yameharibiwa na nyati na ndovu huko Ruvumu katika kundi la Gisigari eneo la Rutshuru. Habari hii inaripotiwa na wenzetu wa desknatire.com ambao wanabainisha kuwa vyanzo kadhaa vya habari vimeonyesha kwamba pachyderm hizi hutoka hifadhi ya kitaifa ya Virunga katika sekta ya Mikeno. Uwindaji huu wa mazao unaendeshwa na wanyama wa porini inasababisha madhara kwa wakaadhi wasio na ulinzi ambao wanafanya kilimo kwa ajili ya maisha yao ya kesho. Mkazi mmoja anaripoti kwamba nyati na tembo wanaharibu mazao hasa viazi, wanachimba kiasi kikubwa cha mazao haya, mengine yamekuwa kuonekana kuharibika na hayawezi tena yakaleta mazao mazuri. Wanyama hawa ungoa kila kitu bila kubagua, iwe wanapata mizizi au la, kisha wanaacha hivyo wanaenda zao. Mkazi huyo anaongeza kuwa wakati mwingine wakazi wa Ruvumu hujaribu kuwafukuza wanyama hao kwa kuwarushia mawe mchana bila mafanikio. Wanyama hao wanafanya kama vile wameenda, alafu mida ya jioni wanaonekana kurudi pindi wenyeji wa mashamba wameshafika nyumbani. Tangu mwaka wa 2022 wakazi wa vijiji hivi kwenye ukingo wa hifadhi ya kitaifa ya Virunga katika sekta ya Mikeno wamekuwa wakiripoti kuvamiwa kwa mashamba yao na wanyama wanaotoka kunako buga hilo. Wanyama hao huchukua fursa ya kukosekana kwa uzio wa umeme unaotenganisha buga na uchifu ambao unaonekana pia kuharibika wakati wa vita. Mnamo Februari 19, tembo waliopotea walisababisha hofu kwa siku kadhaa karibu na eneo hilo la Nyamilima katika kundi la Binza. Kumbuka kwamba moja na uwanja ulioharibiwa, pachiderme hizi zimehusika na matukio kadhaa makubwa, ikiwa ni pamoja na kifo cha mtu mmoja na jeraha la wengine wawili tangu mwanzo mwa mwaka wa 2026. Michezo kwa kutamatisha. Habari za soka ni kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeshinda Kenya magoli 40-9 katika raundi ya kwanza ya mashindano ya mpira wa vikapu kwa wanawake wasiozidi umri wa miaka 25 ya Afrika mnamo Jumatatu Machi 16, 2026. Wakiwemo imara katika ulinzi na mashambulizi, wachezaji wa DRC walichukua udhibiti wa mechi haraka. Ushindi huu unathibitisha matamanio ya timu ya taifa katika mashindano haya ya bara. Kumbuka kuwa kabla ya nusu fainali DRC bado ina mechi mbili za kinyang'anyiro ikiwa dhidi ya Liberia na Afrika ya Kusini. Matangazo yetu ya Machi 17, 2026 matamatishoni hapa. Thank you kuwa nasi mwanzo hadi tamati. Tukutane siku nyingine, Mwenyezi Mungu akitaka. Kwaherini.
FiziNews 24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.